Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel.
Wa baba, wa mama, vijana wanawake na vijana wanaume, wa étudiant, wa élève, wa écolier. Hapa mimi ni mwanabunge wenu Bitakwira Bihonahai Justin nikisemea Kinshasa kwa ajili ya uvamizi. Leo inafanya miaka 30 katika Kiswahili halisi wanasema miaka 30 tumevamiwa na Rwanda, tumevamiwa na Kagame, kwa sababu kwa kweli Wanyarwanda wote hawako d'accord na siasa ya president wao Kagame kumwanga damu ya karibu milioni 15 ya Wakongomani, na amewadanganya wazungu miaka mingi sana ya kwamba yeye anakuja kuwatafuta wale wanaita wa FDLR katika Kongo. Wale wa FDLR wote wamekwisha kuzeeka, yaani watoto wao, wajukuu wao wenyewe wakujua kilichopita Rwanda, njo wanakuwa wa FDLR wapya. Lakini kwa bahati kubwa sana munanifahamia mwanabunge wenu Bitakwira Bihonahai Justin, nimesema mingi, nikaelezea serikali ya Kongo kwa njia ziwezekanavyo ya kwamba adui wa Kongo ni Bwana Kagame na wafuasi wake. Tukisema Wanyarwanda wote tutakuwa tumedanganyika, lakini Bwana Kagame ana siasa nyingi sana ya unjanja. Amegeuza uongo kuwa kweli na kweli kuwa uongo. Sasa nikiwaita sasa hivi wazalendo wa Uvira, wa Fizi, hata wa Kalehe, wa Idjwi, wa Mwenga, wa Shabunda, hata wa Butembo, hata wa Beni, hata wa Walikale, tukiungana wote pamoja, Bwana Kagame na wafuasi wake wanaoungiwa mkono na wazungu wa Faransa, wa Amerika, sijui Umoja wa Ulaya, tukiungana pamoja tutakuwa sawa vile Charles de Gaulle. Charles de Gaulle alikuwa sous-secrétaire d'Etat wa Ufaransa aliyekimbilia ukimbizi Uingereza, Londres, wakati Hitler anawavamia Wafaransa. Na ninawajulisha katika historia ya Ulaya, Hitler alifika hata katika mulango wa Moscow, alitaka kukamata Moscow ya Rusia, lakini amerudishiwa hata akauawa akinywa sumu. Mimi nateuliwa sasa kwa leo na president wa Kongo Bwana Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo Lakini vita tunataka kufanya sasa kwa leo sio vita ya president wa Congo Antoine Felix Tshisekedi, ni vita sasa ya Wakongomani, ya wazalendo, kurudisha Rwanda mahali ametoka. Alipe Wakongomani milioni 15 ameua Kongo. Wazungu wakiangalia hawasemi chochote. Msiku 2-3 zijazo tunashuka hapo Uvira, tutapata uwezo uwezekanavyo kwa kuwaunga mkono. Na wasihi sana ile mzozo mko nayo na wa FARDC, kupigana kati yenu kwa nyinyi wenyewe, na waelewa jeshi ya FARDC iliyokimbia Goma, Minova, Kavumu, Bukavu, wanakimbilia Uvira, wanataka kukimbilia Kalemi, wakienda na masilaha. Kwa kweli commandement militaire ya FARDC Uvira, hapa namuelezea Colonel Mondonga Romain, yeyote anataka kukimbia aache silaha, akimbize mwili yake mwenyewe kwa kwenda Kalemi, kwa sababu watu wa Kalemi nao kuna wazalendo watakuja kutusaidia. Tutakamata na Bukavu na Goma, tutarudisha Rwanda mahali popote ametoka. Na msikuwe na woga, tutakuwa na vifaa yote iwezekanavyo. Kama chakula haipo tutaipana. Kama mnakosa chochote tutaingia hata ndani ya shimu kwenda kuwasii wababu wafufuke wakuje kutusaidia. Rwanda na Kagame tutawazika mahali popote iwezekanavyo. Uvira haiwezi kuanguka, Fizi haiwezi kuanguka, Kalemi haiwezi kuanguka. Shabaha langu kama coordinateur wa wazalendo ni kuwaunganisha FARDC, wazalendo, jeshi la Burundi, tuchukue tena mara ingine Bukavu, twende Goma, hadi tuchukue Kongo yote dans son intégrité territoriale. Na yeyote anashakia kwamba hatuna ile uwezo, tuko na uwezo. Sio bunduki napigana, sio mtu napigana, lakini ni roho ndiyo yenye inapigana. Hapa natuma ujumbe special kwa komanda wote wa wazalendo, Makanaki Yakutumba, Rene Itongwa, Ngoma Nzito, Kashumba, sijui na wengine wote tumekutana hapo Baraka mwezi wa 7. Nyinyi wote mtakaposikia ninashuka Uvira, tutakaa pamoja. Hata bariere ya Kamanyola tutaisude a partir ya Ngomu. Kama wale watu wako Bukavu hawatapita, wakitaka kwenda Kaziba waingie Rurambo, haitawezekana. Ile vita inapokuwa Minembwe, nasikia makanika amefariki na wengine wote wengine watatitia. Mimi ndio De Gaulle, Charles de Gaulle wenu, na sipendi kusikia hata kimoja ya kwamba wazalendo wanapigana na FARDC. Kama kuko indiscipline mule mu FARDC, Colonel Mondo Ngaromain, hii ni message yako. Hakuna tena tofauti kati ya wazalendo, kati ya FARDC na kati ya jeshi la Burundi.
Kusudi sisi tufanye nguvu yote, hata Kagame kesho twende tukamfukuze Rwanda na siweze tena kuwazia kwamba naweza kuvamia Kongo. Vifaa, teknolojia, Kongo ni tajiri, tutainunua mahali popote uwezekanavyo na tutaokoa Kongo, kwa sababu Uvira na Fizi ndiyo roho ya Kongo. Hii ujumbe naifanya sasa hivi. Leo tuko siku ya pili, tarehe 25, niko Kinshasa. Musiku mbili siku tatu mutanisikia tena, niko hapo Uvira. Tutagomboa Kamanyola, tutaenda Nyangezi, tutagomboa Bukavu, tutagomboa Goma, na Mungu na wazungu wenye kuunga mkono Bwana Kagame na jeshi lake kwa ajili ya mali ya Kongo. Tukivamia Rwanda kesho, wasiseme ya kwamba hatukuambiaka. Mimi ni mwanabunge Bitakwira Bihonahai Justin, na ninaomba kila mzalendo, kwa sababu nimefuata hapa mchana, kuna komanda moja kamama iko anawatafuta wanotable wa hapo Sange, na nimetuma ujumbe kwa mjumbe moya wa kamanda Makanaki. Nimesikia alikuwa alifunga notable shiti, amefunguliwa, anawatafuta wa préfet, anatafuta wa pasteur kwa kuwafunga. Kama yeye ni mjumbe wa Rwanda atajua mahali ataenda, lakini kama ni mzalendo nisisikie hata wakati mmoja tena ya kwamba kuna notable moja anatafutiwa katika vijiji vyote, iwe Uvira, iwe Kavimvira, iwe Kala, iwe Kawizi, iwe Kiliba, iwe Runingu, iwe Kasambura, iwe Sange, iwe Nyakabere, iwe Mutarule, iwe Luberizi, iwe Bwegera, iwe Luvungi, iwe Katogota, iwe Kamanyola, iwe Lemera, iwe Ndolera, iwe Lubarika. Sipendi nisikie ya kwamba kuna mzalendo mmoja mwenye iko anajicomporter kwa kuwafukuza au kuwafunga wa notable. Tunaenda Kidoti, tunaenda Irambo, tunaenda Mushegereza, tunaenda Katala, tunaenda Mugule, tunaenda Mulenge, tunaenda Katobo na huko kumwaye na ho plateau. Amani iwe ni wazalendo njo wenye wataleta amani. Iwe ya mara mwisho ninasikia kwamba kuna mzalendo anamnyanyasa mtu mmoja akigusa kunywele moja ya raia. Ushindi uko ngambo yetu. Kagame tamkanyaga kama shetani. Wale wakina Nangaa, wakina Bertrand Bisimwa wenye wanajitia kama vifaraga wa Rwanda na wanaanza kututilia wa gouverneur, wataanza kusema Kinyarwanda Goma, kusema Kinyarwanda Bukavu, wajue ya kwamba watalipa malipizi hadi kwa Mungu. Hapa ni mwanabunge Bitakwira Bihonahai Justin, coordonnateur wa wazalendo Sud Kivu yote en particulier na Kivu yote kwa ujumla, hata Kongo yote. Asante sana, Mungu awabariki.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.